Ajabu alijionea mmoja katika mashehe zetu, anasema alipelekewa kesi mambo ya mke. Akamwambia yule bwana alikwenda kushtaki, akamwambia mke wangu mimi haridhiki, hatosheki, kila ninachomfanyia hatuelewani. Akamwambia hapana, bure, mwanamke haridhiki na alivyomfanyia Mungu, ataridhika na alivyomfanyia wewe? Yaani vile Mungu alivyomfanyia mwanamke haridhiki kama kitu gani leo mwanamke anaridhika nacho alichofanyia na Mungu? Ameumbwa mweusi, anakwenda kununua vipodozi ya mweupe, kashindwa tu kutoka kwenye weupe kuja kwenye weusi. Au zipo dawa hizo pia? Ameumbwa na maumbile madogo, anakwenda kutafuta madawa nayo ni maumbile makubwa. Amepewa kope zilizokuwa zimempendeza, anakwenda kutafuta makope mengine, anajibadika, amekuwa makope kama mwavuli au kama wheelchair zile. Yaani hana hata kimoja ambacho Mungu amempa akaridhika nacho kwamba hichi nimepewa hivi niridhike. Sasa ambaye utaridhika, watakuridhia wewe ambaye hujamuumba. Kwa hiyo kutumia zile dawa, wapo na watu wanajuzisha kisheria, lakini tukizungumzia katika masala ya uzima, masala ya afya, ni tatizo.